31 itabaki kuwa siku ya kihistoria kunako klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria ligi kuu Tanzania bara, baada ya kuingia kandarasi ambayo inawezesha kushirikiana na kampuni ya La Liga ambayo inaendesha ligi kuu nchini Hispania kwa ajili ya kuelekea kwenye mchakato wa mabadiliko ya kiuendeshaji na kimfumo ambao utaifanya klabu ya Yanga kuweza kutengeneza uchumi wake wenyewe ambao utaifanya klabu iweze kujiendesha. Lakini hafla hiyo ilifanyika jijini Dar es Salaam kunako hoteli moja yenye nyota 5 na kuhudhuriwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni Rais mstaafu wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete, hafla ambayo ilichukua nafasi kubwa sana kwa mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania. Na haya ni miongoni mwa yale ambayo yaliweza kuendelea kunako hafla hiyo na makabidhiano au kusaini mikataba. Zoezi zima lilikuwa hivi. Tulishuhudia pia klabu ya Yanga, GSM ambao ndio wanaofadhili mchakato huu wa mabadiliko wakisaini kandarasi yao, lakini pia kwa upande wa La Liga ambapo tulimuona afisa mkurugenzi wa masoko na biashara Oscar Mayo ambaye alisaini kwa njia ya mtandao, kwa maana ilikuwa kutokana na janga la corona ilikuwa ni ngumu wao kuweza kufika hapa nchini Tanzania kwa ajili ya hii shughuli. Na hii ni moja ya matukio ambayo yaliendelea kuna shughuli hii ya kufikia makubaliano kwa pande tatu, kwa maana Young Africans, GSM pamoja na La Liga. Lakini pia Young Africans wameingia mkataba kushirikiana na klabu ya Sevilla ya nchini Hispania kwa ajili ya kufanya au kuiga mifumo na kushirikiana katika mambo mbalimbali ya kiutendaji na kiuendeshaji wa timu zao. Na Yanga wanaenda kunufaika kwa maana kuwa kwa timu zao za vijana zitakuwa zinapata wachezaji wake wanapata nafasi ya kwenda kujifunza, lakini pia kufanya majaribio kunako klabu ya Sevilla, lakini pia kupata kozi mbalimbali ambazo zitaifanya klabu ya Yanga iweze kupiga hatua. Haya ni miongoni mwa mabadiliko makubwa ambayo soka la Tanzania linaanza kuyachukua, kwa maana kuwa tunatazama Young Africans wao wanaanza na kuja na mabadiliko makubwa. Simba walianza wako kwenye mfumo mpya, lakini Yanga wamefuata, na tunachosubiri ni kuona klabu zingine na zenyewe ambazo zinamilikiwa na wanachama ili ziweze kufika huko. Lakini kikubwa ni kwamba Young Africans wao wanabaki kuwa timu ya wanachama na 51% itabaki kwa wanachama na 49 kuelekea kwenye haya mabadiliko itakuwa ni ya wawekezaji. Naam, tukiachana na taarifa hiyo ya Young Africans, tutazamie ligi kuu Tanzania bara Juni 13, tukiwa tumeanza kuzihesabu siku hii ya leo Juni mosi, ligi kuu Tanzania bara itakuwa inarejea, na hapa moja kwa moja tunaungana naye mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo ambaye ameweza kutoa ratiba na mambo mengine ambayo yanaenda kutokea kuanzia Juni 13.
Ratiba yetu tunayoitoa leo, utakuja kuona kwamba tutakuwa na michezo tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 17. Msingi wa kuwa na hii michezo ni michezo ya viporo. Utakumbuka kwamba mpaka ligi yetu inasimama, Yanga walikuwa na viporo viwili, Simba walikuwa na kiporo kimoja, na Azam nao walikuwa na kiporo kimoja, na Namungo nao na Kosi pia walikuwa na kiporo kimoja. Kwa hiyo kwenye kurudi katika ligi yetu tumesema kwamba tunarudi kwa kuhakikisha kwamba viporo vyote ambavyo vilitengenezwa katika hatua za awali kwanza tunamalizana nazo kabla ya tarehe 20 kuendelea sasa na timu zote kuweza kuwa na michezo sawa na kuendelea na utaratibu wetu wa ligi kama ambavyo tulivyoweza kujipangia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii sasa kutangaza rasmi kwamba tarehe 13 ligi yetu inaanza rasmi, na tarehe 13 hiyo ya mwezi wa 6 kutakuwa na mchezo wa Mwadui na Yanga. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Kambarage saa 10 mkoani Shinyanga. Lakini pia kutakuwa na mchezo wa Coastal Union na Namungo, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Mkwakwani pale Tanga. Lakini pia tarehe 14, kwa maana ya zile mechi za viporo ambazo nimezizungumza hapo awali, kutakuwa na mchezo Wa Simba na Ruvu Shooting katika uwanja wetu wa Taifa.
Na hakika tumeweza kupata ratiba na kufahamu kila ambacho kitaenda kutokea kuanzia Juni 13. Michezo itakuwa inaanza kukung'untwa au kupigwa kunako viwanja mbalimbali. Kubwa na zuri zaidi ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia imeweka wazi kwamba mashabiki wanaruhusiwa kuingia viwanjani, ila michezo ambayo itakuwa inaonyesha dhahiri shahiri kuwa inaweza kujaza viwanja husika, basi wataruhusiwa kuingia watazamaji ambao watakuwa ni nusu ya idadi nzima ambayo uwanja huo unabeba ya mashabiki. Nadhani hili ni jambo jema na kubwa zaidi. Watanzania wanahamu kusubiri mtanange, kusubiri ligi ikirejea, lakini kusubiri kuona jinsi gani ambavyo wanaenda kushiriki moja kwa moja kwa burudani ambayo wameikosa kwa muda mrefu. Na sisi BonaTV na Bona Sport tuko tayari kabisa na sisi kuendelea na mchaka mchaka kuhakikisha kuwa matukio yote yatakayohusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2019 2020 basi yanakufikia kwa uharaka na kwa uhakika zaidi. Mimi ni Master Panite John Richard Marwa, nyuma ya kamera alikuwa Jizi Mnyama ambaye amesababisha kila kitu kiweze kwenda poa shwari kabisa. Tukutane wasaa mwingine, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na taarifa nyingine zote zinazohusu kijamii pamoja na kiburudani ziko hapa hapa ndani ya BonaTV.